Rapa Wakazi ameamua kuingilia kati ugomvi ambao unaendelea huko mtandaoni kati ya NIKKI WA PILI na NAY WA MITEGO. Unafahamu jana nilikuwekea hapa kwenye story baada ya Nay kumchana NIKKI WA PILI akimwambia kwamba yeye ni kama haujali mziki kwa sababu mziki haumpi hela yoyote ile. So anatafuta namna yoyote ile kujipendekeza serikalini apate cheo ama nafasi. Sasa hii imekuja kutokana na mjadala mkubwa ambao ulitokea siku hizi za karibuni kati ya BASATA na wasanii baada ya ile sheria yao mpya ya kutaka ukaguzi wa nyimbo kabla hazijatoka. Yani wasanii walikuwa wanapaswa kwenda kusubmit ngoma zao zinakaguliwa, na baada ya hapo wakishapitia mashairi wakijiridhisha, basi nyimbo hizo zinaruhusiwa kutoka. Na Nay ni miongoni mwa wahanga ambao wimbo wake wa Mama uliweza kukataliwa usitoke. Sasa tayari sheria hii imeondolewa na waziri jana Bashungwa baada ya kutangaza kusitisha utekelezaji wa sheria hii, na kuanzia sasa BASATA wanajipanga kuja na sheria nyingine ambayo pengine itakuwa fair na itakubalika na pande zote mbili, kwa maana ya BASATA kuhakikisha wanasimamia kazi yao ya kulinda maadili, lakini pia wasiathiri sanaa kwa maana ya kuididimiza zaidi, kwa sababu sheria hii, moja ya kitu ambacho ilikuwa inalalamikiwa ni kwamba wengi waliona kama inaenda kuiua sanaa kabisa na sio kuijenga. Sasa NIKKI WA PILI ni miongoni mwa watu ambao pia waliingia kwenye mjadala huu. Kama ulikuwa unatembelea Twitter, alikuwepo yeye na wasanii wengine wengi sana wakawa wameshiriki katika kujadili hii sheria mpya, na inaonekana pengine NAY WA MITEGO labda alitafsiri vibaya akaweza kumwandikia haya akiona kama Nikki ni mtu ambaye pengine anasupport sheria hii na yuko upande wa BASATA, au sio? Sasa Wakazi ameandika, mnyonge mnyongeni, nimelazimika kuandika hiki baada ya kushindwa kuvumilia kinachoendelea Twitter na Instagram kumkejeli NIKKI WA PILI kwa gharama ya Nay True Boy juu ya sakata la BASATA. Kwangu wote ni wanyonge na wote wanastahili kupewa haki zao. Mimi binafsi nilifurahishwa na maamuzi ya NAY WA MITEGO na hata Twitter nikakiri kuwa he's being as hip hop as it gets, a most gangster. Alikuwa tayari kutolewa kafara na pia kusimamia sanaa ili uhuru na ubunifu ubakie. Jitihada zake ni sehemu kubwa ya sisi kupata matokeo chanya jana. Upande wa pili, NIKKI WA PILI naye pamoja na wengine alikuwa mstari wa mbele kabisa wa mapambano hayo hayo aliyoyafanya Nay ya kupigania sanaa. Nikki nilishiriki naye kwenye interview za media na aliposti mtandaoni kama wengine, na muhimu zaidi nilishiriki naye kwenye kikao hicho cha waziri ambacho kimezaa matunda. Nikki alikuwa sehemu kubwa sana ya kumpa waziri ushawishi wa kuchukua maamuzi aliyoyachukua. The misunderstanding kwenye posti ya Nay kuhusu yeye kujitoa BASATA, Nikki alicomment na kusema kujitoa hausaidii kama sheria haitofutwa. Nay hakuelewa Nikki anamaanisha nini. NAY WA MITEGO kujitoa BASATA matokeo yake ni ya NAY WA MITEGO, ila Nikki kukaa jana mezani na waziri matokeo yake ni ya wasanii wote, tunakuwa tumesalimika. Hivyo NIKKI WA PILI alikuwa anamkumbusha Nay kuwa mapambano hayaishi kwenye kujitoa, kususa, kutoka au kuandamana, bali tunafanya hivyo ili watusikie, watuzingatie, kisha tukae mezani na kutatua kama ilivyofanyika. Ndugu yangu Nay, kwa kutomuelewa Nikki umechangia kujenga picha potofu kwa watu na anasulubiwa badala ya kushangiliwa kwa nafasi aliyoicheza. Mimi na Nikki mara nyingi ni mahasimu wa kimtazamo na tunakinzana na kulumbana kwa hoja kila mara, ila kila mmoja anamheshimu mwenzake na hasiti kusema hapo uko sawa. Ila cha muhimu zaidi, tunajua kuna haja ya kuweka tofauti zetu pembeni na kuwa kitu kimoja ili tuweze kupigania jambo letu sote, sanaa. Ushindi wa jana ni kielelezo cha collective effort na umoja ni nguvu. Kila mtu anastahili credit kwa nafasi yake, na tusiwachafue watu kwa hisia zetu binafsi juu yao, bali tuwape stahiki zao kwa walichofanya. The leader. NIKKI WA PILI akaja hapa kucomment kwa kuandika, Waswahili wanasema tenda wema uende zako. Kwa hiyo Wakazi ameamua kuingilia hiki ambacho kinaendelea huko mtandaoni kwa sababu posti ya NAY WA MITEGO kama unavyoelewa imejenga picha mbaya kwa NIKKI WA PILI, wengi wakimuona kama ni mtu ambaye anawasnitch wasanii wenzake, anawageuka wenzake wanaungana, yeye anaungana na upande wa pili ambao umeonekana kuwakandamiza, au sio? So ni mtazamo wa Wakazi ambaye ameamua kuingilia hii issue ambayo imekuwa ikiendelea kwa muda sana huko mtandaoni. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments niambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.